Gorofa inauzwa Kigamboni Geza Ulole, bei milioni 850. Gorofa ina hati ya wizara, kiwanja ni square mita 1700. Hii gorofa yetu imetengenezwa katika mfumo wa apartment. Kiwanja square mita 1700, gorofa ina hati ya wizara. Kilomita 14 kutoka feri na ni mita 700 kutoka barabara ya lami, yani kutoka pale Geza Manispaa kuja hapa ni mita 700. Kama unavyoona muonekano wake wa nje wa gorofa yetu. Gorofa hii imetengenezwa katika mfumo wa apartment, bei milioni 850. Ukiingia hapo upande wa chini, kama unavyoona upande wa chini, upande huu wa kushoto kuna vyumba viwili, kimoja master, jiko, publictoilet na sitting room. Upande huu wa kushoto. Alafu ukienda huu upande wa kulia una vyumba viwili tatu, kimoja master, sitting room, publictoilet na jiko. Sasa mimi naingia upande huu wa kushoto ili nikuoneshe ndani namna kulivyo. Kama unavyoona, ukiingia hiyo ni sitting room, sitting room ya kisasa hiyo. Alafu imeungana na jiko ambalo ni open kitchen. Unaona open kitchen hiyo? Jiko la kisasa kabisa. Alafu publictoilet. Publictoilet hiyo hapo hiyo. Hii gorofa bado ni mpya. Publictoilet hiyo hapo hiyo kama unavyoona. Alafu nakupeleka vyumbani sasa. Nakupeleka vyumbani. Hicho ni chumba ambacho ni master. Chumba ambacho ni master. Kwa hii gorofa unanunua, unaweka wapangaji. Hicho ni chumba ambacho ni cha kawaida. Natoka hapo naenda upande ule mwingine ambao una vyumba vitatu. Naingia ndani kama unavyoona sitting room hiyo. Sitting room ya kisasa imeungana na jiko ambalo ni open kitchen. Kama unavyoona jiko hilo, jiko la kisasa kabisa. Haya, naelekea vyumbani. Upande huu una vyumba vitatu, publictoilet na store. Chumba hicho, chumba cha kawaida cha kwanza, chumba cha pili ambacho hichi ni chumba master, chumba cha pili ambacho ni master, alafu publictoilet. Unaona publictoilet hiyo? Hiyo ni publictoilet. Publictoilet hiyo. Bei milioni 850. Ghorofa yetu hii inauzwa Kigamboni Geza Ulole. Ghorofa ipo katika mfumo wa apartment. Haya, na kuonesha chumba cha tatu. Chumba cha tatu hicho cha kawaida. Chumba cha tatu cha kawaida, alafu na kuonesha na kuna store. Kuna store yake na kuonesha store hiyo hapo hiyo. Hiyo ni store. Una store hiyo. Haya, hapo sasa napandisha juu ghorofa ya kwanza. Nimetoka kule chini, kwa hiyo naingia upande huu ambao huu una vyumba vitatu. Vyumba vyote ni master, ina sitting room na jiko pamoja na publictoilet. Unaona? Upande huu ghorofa ya kwanza jiko hilo, jiko la kisasa. Vyumba vyote ni master. Vyumba vyote ni master. Hicho ndo chumba ambacho ndo master kubwa hiyo. Master ya baba na mama. Hiyo ndo master ya baba na mama. Alafu tena nitakuonesha vyumba vingine ambavyo navyo pia vyote ni master. Ni vyumba vyote ghorofa ya kwanza ni master na sitting room na jiko kama unavyoona, public choo kile pale kile, vyumba vyote ni master. Chumba hichi nacho ni master. Kwa hiyo ghorofa ya kwanza kuna vyumba vitatu ambavyo vyumba vyote ni master, sitting room na jiko. Alafu na publictoilet hiyo hapo hiyo kwa ajili ya wageni. Kuna wageni wale wa dharura wanakuja. Haya, napandisha juu sasa. Huku napo kuna vyumba viwili ambao chumba kimoja ni master, jiko na sitting room. Unaona? Jiko lile pale, sitting room hiyo hapo, vyumba hivi huko. Chumba kimoja master na publictoilet. Unaona? Chumba hicho hicho ndio hicho ambacho master. Chumba hiki ambacho ni master. Publictoilet hiyo hapo hiyo. Haya, huku nimepandisha juu kabisa ambapo unaweza ukakaa kama mtakuwa na labda kishughuli kidogo, kuna birthday, mnakaa mnafanya sherehe yenu na unapata view ya bahari vizuri kabisa. Upande huu wa juu ukikaa, Unaona upande huu wa juu